Bitartilihi wa tahsini sauti biqiraatihi, kuisoma kwa murattil, yani kwamba kuisoma vilivyo vile vilivyoandikwa, waratil qur'ana tartila, ukaisoma kama vilivyoandikwa, uzidishi lako wala upunguzi, panapo shada shada, panapo kuvuta ukavuta, panapo kulegeza ukalegeza, panapo kukaza ukakaza. Lakini pia sauti iwe nzuri, sawa eh? Sababu mtu anasema laisa minna, hayuko pamoja nasi, man lam yataghanna bilqur'ani, yule ambaye hasomi kwa sauti nzuri Qur'ani. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia ukiwa na sauti nzuri, basi Qur'ani isome kwa sauti nzuri. Huna, unaweza kumuigiza fulani kama unaweza muigizie, si wengine hatuwezi, lakini kama una uwezo wewe, ukiona fulani bwana, nimeipenda ile tilawa yake, basi muigize na wewe uipate sauti kama hiyo. Allah kuna wengine kimaumbile kawapa sauti na wengine kawapa lakini za saizi ya kati, na kuna wengine kawapa lakini kila mmoja sema hii sauti fulani hata si nzuri. Kwa hiyo ile kuisoma Qur'ani tu, wa tahsini sauti biqiraatihi, sauti yako ikawa nzuri katika kusoma kwake, nao ni katika nasiha bil Qur'ani. Jengine akasema bitadabburi maanihi wa tafhamu ayatihi, kuzifahamu, kuwa na mazingatio zile aya, na ndo lengo kubwa la Qur'ani Mungu kuileta. Tunapoisoma tuwe tuna tadabbur. Ndio maana maulama wakasema mwenye kusoma aya moja tu lakini kwa tadabbur wafahamu maaniha, mazingatio na kuifahamu yale maana yake ni bora kuliko hata kusoma msahafu mzima biduni tadabburi, pasi na mazingatio na ufahamu ukawa haupo. Tupo eh? Kwa hiyo kitabun anzalna ilaika mubaraka liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab, ndio malengo. Hata kama unasoma peji moja tu lakini ukasoma kwa tadabbur, basi ni bora zaidi kuliko ukawa unasoma kama kasuku tunapita huyo, mazingatio hayapo, maana pengine maskini ya Mungu haifahamiki. Kwa hiyo bitadabburi maaniha, ile kusoma kwa kuzingatia maana, watafahamu ayati, na kuzifahamu aya zake, ni katika jumla ya nasihatun bikitabillah. Lakini jengine bitaalimihi lilajyali almuslima, ile kuwasomesha vile vizazi vya Waislamu vyo. Ndio maana tukaika madrasa hizi tukawa tunawasomesha watoto, nao ni katika nasiha kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu.